Mwebo, mwebo, tonane kwa shefu wa mukini kwiko madoleas, mukuye mwe bote, mukuye mwe bote, musibakie sharapo, mukuye, mukuye, mukuye pusa, mukuye kwa shefu. Kiungulo, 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 mukuye kwa shefu, hakuna kubakia. Tunasema hakuna kubakia, shebote kwa shefu, wakubakia kazi yake. Tunasema kubakia. Kiungulo, kiungulo, tonane kwa shefu magharibi shibonso, hakuna wakubakia. Shebote kwa shefu, kwa shefu, mukini mzima mpomoke, hakuna wakubakia, hakuna kufuchama, mutapusa vya sasa. Mkuyo mpokee, kila mtu apate vyake. Mupomokeni shebote, shebote, mukuye ba mingi. Kiungulo, kiungulo, eyo mukwayisani bwino, mukuye ba mingi, musipuse, musilale mumanyumba, mutapusa makondisho ya mukini, mutafanya malari mubaya. Mupomoke, mupomoke. Oh, haleluya! Mama, hapana kunyangalia vile fo kuwe kwa shefa, unanishangaa. Mukuye ba mingi, mukuye ba mingi, hakuna kubakia, mtapusa. Tonana kwa shefu wa mukili, mwebo kwa shefu, kwa shefu. Kiungulo, kiungulo, shebote tonana kwa shefu. Cha kwambilia kina ongo, mukwa mulishikilie.
Makelele hivi.
Akabiankake.
Akabiankake.
Makelele.
Ni nini?
Akabiankake. Kuna nini tena kulalamika hii saa?
Shebote kwa shefu
Kuna kwa nini tena?
juu ya bizira bya hii mukini binarabika, binarabika.
Show. Tunachoka. Condition nafua nini? Ile siri yake ni yeye mwenyewe ajue kuchunga bizila yake. Ile njo basi. Eh?
Bashasari bo bali bo beko namba tumpanye mutumpanye.
Ile mambo ya bashasari na mwangalia peke yake. Aitwangareshi. Mfalme na bizila beke vile iko na bifanya. Abitone abana kaleko mfalme, mfalme, mfalme. Mtu achishi sa.
Ah ah, donc kaweye mkuziba kwako unaweza kaya marige
Abitwangareshi ni mambo yake. Abitwangareshi. Abitwangarie. Unakosa adabu wewe. Unakosa adabu. Abitone? Abitone shi. Mfalme, mfalme, mfalme.
Akabiankake. Wewe uko unapeleka habari ya mkini na kunywa pombe. Njo vile mfalme alikuonesha haushiki adabu ya kuheshimia wanawake hapa kijijini. Hakabiankake.
wanawake hapa kijijini.
Ila mimi nakuonesha vile.
Ile ni kweli, ni siri yake. Yeye mwenyewe ndio analabisha bijila vyake.
Kama mnapusa binyone mi mukuya ba mingi,
Tunachoka, tunachoka, mtutoke mbele kula sema mfalme.
Tunachoka.
mukuya ba mingi wakupusa kashake manara tu.
Tangu kubakambo yetu kutoka kwa mfalme Ngemena Didi, leo kuna kuya complication kidogo mumugini. Leo kweli hii mugini ya batu biko nakula biko na jiba byakula leo binaanza kukimbia mugini, me tuko na bulongo buzuri.
Leo mupori nyama haionekani. Leo bandeke mupori abaonekani. Leo byakuria muhimu gini binaanza kwenda na kupunguka. Kuko mulumbataji moya ule anabambaka wanyama na bandeke, huyo kiana huyo hapana. Nani Mbindo?
Mie huyu mfalme.
Mbindo.
Hmm?
Kweli hivi leo mnaanza kubamba banyama, mnabamba mashuku. Njoo vile mnabambaka banyama miaka yote.
Hapana, banyama baonekane tena mashuti. Tuanzo baba bampanya, ba pompofuko. Mukini haina tena tu bien.
Sina. Kama mugini mnaanza kubamba bampanya, mugini mnaanza kubamba bampanya, inakuya alama wa njala. Inaonesha njala. Sasa hapa inaniambia kile kinaletesha njala na byakuria binaanza kutukimbia mugini. Busharati. Busharati tushokatala muhimu mugini. Mais leo busharati mnapenda busharati. Sasa tangu kuba kambo yetu shi barizalaka batoto bawili, kambo yetu shi bana bazala bampundu Ngema Tati, kuku Ngema Didi, Ngema Tati na Ngema Ngema njo mii wa je hii kizazi kya Ngema Ngema. Hapana kuichika muhimu gini yetu. Njo pale unaona tupende kuoana na ima kabila ima migini kupembeni. Njuu ya nini? Shiye batoto ya Ngema Didi, Ngema Tete na ngiyi Ngema Ngema atuzalake batoto bawili mutumbo moya. Kama unazala mtoto moya ni mzuri, akwe mwanamke akwe mwanaume akuye mtoto wa Bena Ngema. Sasa tunakatala sana kuzala batoto bawili wala batatu wala kuzala tu kuzala kani. Tukunazala na kalki mtoto moya, wa pili, wa tatu. Kama munaona mtu anazala mtoto batoto bawili mpaka pamoja, munakuya haraka, munakuya haraka, munakuya haraka njuu ya kusema atupende ile mambo tena ile ilifanyikaka kwa ule kambo yetu baraza kwa bawili babibi na bwingi kukoa, akaenda kutembea paka na mtoto ule baraza kwa naye ntumbo moya. Banazala batoto bawili banaenda kutembea paka ule mwenye alibazala enda kutembea na mtoto yake. Ndio pale unaona mateso ilingia, tunakatala. Mnanifuata mzuri?
Ndio.
Ngema.
Ngema ngema.
Ngema.
Ngema ngema.
Njo mambo mimi mita leo. Mwende mkonsee bakubwa, mkonsee batoto, mkonsee barafiki, bandugu. Tunakatala kuzala batoto bawili. Eh? Atuye mwasili ya kwetu. Sawa. Hapa mwende.
Sia. Yesu sultani pale yako nasema vile. Yesu yako nawaza.
Ashiwazi mumukini hamuna vyakuria.
Kama yeye Hapana. Alipasha
Makondition inakuwa ya munene sana.
Hapana. Ila nikalake.
Tunateseka, hakuna vyakuria.
Dada, unaona je vile ile mambo mama? Vile
Paka malwa, paka malwa tutabishije. Eh? Tutabishije.
Nini bishie
Mama Debora, hivi niko hapa nakia kukona.
Abe.
Niko na mimba. Na mimba ntazala batoto aba bawili.
Njo vile.
Eh.
Bawili.
Ndiyo. Mwai mukini na mtu akizala batoto bawili batamuua.
Njo vile.
Sasa napenda nisaidie. Iwe siri yako na mimi.
Okay.
Nisaidie. Najua nitaenda kuzalia, nitaenda zalia kule kule kwa kila kimuchi mpoli.
Akile pa kimuchi pale.
Ah, pakile kimuchi.
Ndio.
Sasa pale tunazalia mpori kile kimuchi, nani atakusaidia, atakuzalisha?
Mama Debora, sitakuwa nao utanisaidia, utanipeleka.
Mie?
Ndio.
Okay, hakuna hata mambo Marta.
Nisaidie.
Mimi nitakusaidia. Juu mamako alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa rafiki yangu sana. Siwezi kukuacha. Juu hata leo na kesho wanakuwa ku mfalme. Au na wewe huwezi kuniachilia hata mara moja. Unashiki. Mimi nitakusaidia, mambo yote itakuwa bien.
Nisaidie kwa mama, nisaidie kwa nisaidie, lakini iwe siri.
Nitakusaidia. Hakuna hata mambo, nitakusaidia eh?
Lakini iwe siri.
Eh, nitakusaidia dada.
Sawa.
Hakuna hata mambo.
Sawa.
Ndio paka yote ulikuwa nayo.
Njoo mwisho, njoo yenyewe nilikuwa nayo.
Sawa, hakuna hata mambo, nitakusaidia tu.
Sawa.
Okay.
Mama, mimi nakuwa kukona konju ya misemo hii sultani wetu alileta munini mumukini ya kusema oh, kaba muntu anazala bampundu il faut basacrifier mwa ni njuu ya nini biko vile?
Abe. Njoo vile.
Ni njuu ya nini biko vile?
Njoo vile. Il faut kusacrifier.
Amwezi kumukonseye
Juu ulikuwa mfalme mwa Ngemene. Ule mfalme Ngemene kulikuwa mama mwa azalaka batoto aba bawili bote banamke mebe kufanana sana. Kisha ule mfalme alitembeaka na bote bawili. Pala anatembea na bote bawili, shunona analabisha kutimu. Njo pale nakuwa mtu ata akizale batoto bawili bana sacrifier moya, banaacha moya. Pitia ule mfalme Ngemene bintu bila alifanyaka, njo mambo ile ngani endelea na leo ile hapa.
Donc na mivi ni kujani fi nikizale leo bampundu ni kusacrifier.
Kusacrifier moya kwacha moya, njo vile. Njo kutimi yetu hapa. Njo ule Ngemene njo ule alikosaka, njo alalabishaka. Njo pale ukizale bawili, anasacrifier moya, kuna bakia moya.
Nashikia mama. Njo usina njo kile kilinileta hapa.
Njo vile. Sawa, hakuna hata mambo dada.
Mimi napita mbele mama.
Okay, mwende bien.
Eyo mbake bien.
Sawa, utaenda kumashamba utenda tako tumioko.
Hapa niko nenda pa nyumba, nikitoke pa mimi niwezi kwenda kumashamba, nintende njoo ya kuvunja ko tumaminji.
Ah. Ushinisabu iko mtoto wangu tumioko nichomeko kama magharibi.
Mimi nitaleta mama. Mimi nitamileta magharibi, nikitoke kumashamba nitapita hapa.
Sawa kabisa. Okay, wende bien.
Mubake mzuri.
Okay, wende bien eh?
Eyo.
Mfalme Ngema,
We mke wangu Marta.
hii maneno ya asili ya huku kwenu ya kusema kama mtu akajifungua watoto wawili ni lazima muue.
Marta, kitu kia kwanza ushakuya mfalme, unazalikiwa muntundu ya busultani, hapana kuya na boka. Muhimu gini yetu ni kufuata kanuni. Tunafuata Mungu kumbingu, tunafuata bakambo, tunafuata mizimu, tunaheshimia mizimu, tunaongopa Mungu, tunaongopa bakambo. Inapaswa kufuata paka vile bo barisema, paka vile baritembea, vile barituzala na shie, na vile utazala huyu mtoto. Huyu mtoto utazala mtoto wa Bena Ngema. Hapana kuya na boka.
Hapana, sina.
Hapana kuya na boka. Hii mugini hii unaona?
Sawa Mfalme Ngema.
Hapana. Shia tumwanga damu. Eh? Shia tumwange damu. Shi tunafuata ni kanuni ya asili ya mugini yetu.
Asili ya huko
Kwanza kwa bakambo yetu atuyabali kuzala bapundu batoto bawili mapasa atuyaizala. Njo huko kwetu bakuku bitu mwa tutasumburia tu, takwambia vile asili ya kwetu iko vile vile biko. Atuzale tena batoto bawili, hapana. Hapana kuwa na boka, eh?
Sina hoka tangia nkambo wangu kozaa yawahi kuzaa watoto wawili. Sina hoka. Sawa, nakuelewa.
Hapana kuwa na boka.
Sawa, ile lakini nakuta kama ni kuvuisha damu.
Yuwa kuvuisha damu.
Hapana kwa naboka. Eh? Tuangalie vile mambo yote vile bakambo balitembea mumukulu mule balitembea. Njo na shi tutatembea. Hapana kuwa na boka.
Sawa mfalme, nakuelewa.
Sawa.
Kweli tu, kweli tu. Unanizalilisha swa. Unanivula manguo. Kuku wangu ule moya ashionekane. Moya kuku ashionekane. Kuku tu kweli tu, kuku moya ashionekane. Kisha utasema ni buvaze mbuli.
Mbindo.
Nini?
Hii maneno ya kuku haijamalizika bado? Au unatafuta mtu na mambo?
We, piripiri ashokuria. Kazadi. Piripiri ashipokuria itakuwasha je? Eh?
Sasa unataka kusema ni mimi ndio nimekula kuku wako?
Yo, miko nasema ni mambo ya kuku wangu wa noir blanc. Alitoka magharibi na mwangario mwashina mwashingie. Manyonya ilikuya inatoka ile côté yako kule. Nishisema.
Mbindo.
Bakuku bangu abeneani.
Sasa sikiliza. Nitakwenda kwa mfalme. Nitafanya ugomvi na wewe na mfalme sultani atashinda kukata maneno. Nakuhakikishia.
Wapi?
Tutagombana.
Na mimi unataka kugombana na Mbindo?
Tena na sultani atashinda kukataza hii ugomvi.
Wewe utagombana na Mbindo we? Wewe, histoire yangu, eh?
Tutagombana. Kisha atakwenda porini kutosha mitu miteko toko tote.
Pima. Pima, pima, pima. Pima kweli.
Nakula na narudia nakula na nyama yako yote ya porini.
Wewe unacheza njoo unaona hivi unaongea unaona sasa ni mizaha. Chunga tuone. Hapa sasa ni kunenda kule kuzunguluka mumukini. Ule aliiba kuku wangu arudishe. Kama ashonekani, tapika radi.
Upike nini?
Radi. Pa!
Haitanifanya kitu.
We! Shaki na Mungu. Tapika radi. Hapa ni kunenda kwa mfalme.
Lakini umwambia kwamba Kazadi hasikuibe.
Atakuita.
Wewe unanitafuta na mapepo wewe. Wewe una mapepo. Sasa sikiliza. Wewe ndio kamwambie hatanifanya kitu. Allah, hatanifanya kitu. Hindi.
Nkuku tu huyu nkuku. Mtu anaweza kufia hapo. Ule tu anayosema alibeba nkuku wangu, anze tu kurudisha. Juu misha kumuyua. Eko na ribao ya noir. Umu mwa mweupe. Kuku atawisha pa muntu. Muko nanisikia? Ule tu anayosema alibeba nkuku wangu, nkuku wangu, anze tu kumurudisha. Mabao yake ni ya noir, muntumbo muni mwa mweupe. Sipende tu mambo. Ule alibeba nkuku, akwa signaler tu, kama ni kwa mfalme, kama ni kwa chef de quartier, asignale sema, mie njo milibeba nkuku wa Mbindo. Akwe tu anirudishie nkuku wangu tu mzima. Misha kumuyua. Misha kuona manyonya yake pa mulango ya muntu moya, shiyue kama banafanana. Mais wangu mie ashifanane, nkuku wangu alikuwa unique. Ashafala ma complet complet. Alors, ule tu anaona tu asaba nkuku wangu, arudishe. Bantu e! Munayua bien, musha kuniyua mi vile mine kalaka. Tapika radi. Aki. Tapika radi. Kuku wangu. Hapa ni kunenda ti mpaka kwa mfalme.
Kuku wangu ule alibeba nkuku wangu ule, alichinja tu nkuku wangu anakuria. Anze tu ye mwenyewe kuya pole pole. Amurudishe tu nkuku. Kamvula ko aka kanaanza kufunga. Kamvula kamambo. Ule alibeba nkuku wangu amurudishe. Anze tu kumurudisha tu. Juu kutatoka mambo. Mfalme leo tena mambo mpaka mfalme ayue. Njuu abezi kwanza kuniba bankuku bangu hivi tu hivi mu désordre. Muntu unakuwa unabeba nkuku. Ule tu alibeba nkuku wangu arudishe, arudishe, arudishe. Hapa ni kingariki niko nasema, mutajiona mtu mubaya, oh, Mbindo, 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 Mbindo anafaa hivi, oh, Mbindo anapigana radi, juu alimwibeba nkuku. Hapa si niko nasema nkuku wangu. Mbindo iko nasema murudishe tu nkuku wangu, kumabao huku ni kwa noir, humu muntumbo humu wa mweupe. Kuku wangu ule banasemaka, oh, ni fanatique ya Mazembe, mimi nasema hapana, ni couleur yake noir blanc. Mais unanikuria nkuku wangu. Okay, mfalme leo paka twende kwa mfalme atayua. Leo tu mfalme atayua. Juu. Nkuku wangu. Ule alibeba nkuku wangu arudishe hapa, niko nasema, sinon radi itaria. Kamvula kamambo. Kuku wangu ni wa noir blanc. Kumabao noir, umu mukilari ni wa mweupe. Kuku wangu ule alibeba nkuku wangu afa nini? Arudishe.
Kiana.
Mheshimiwa.
Uko naingia mu mpango wa usultani na makelele?
Hapana. Mfalme. Shikuyua sema uko hapa. Si unaona unikala pa kufichama?
Ni nini?
Mfalme, mi na observer nkuku wangu eko kumabao kwa noir, umu mukilari mwa blanc. Kuku banaanza kusema, oh, kankuku ka fanatique ya Mazembe. Mais mi na observer, nachunga nkuku. Nkuku, nkuku, nkuku ashikuye.
Aka ka noir blanc.
Ka noir blanc.
Aka kanashungulukaka, kazamu, kiko na kula mingi sana.
Mi na observer pa Kazadi. Mi naona tu kwake manyonya ya nkuku inapepuka, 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 ya noir na ya blanc inapepuka. Mi naangalia nase, chunga mbele niangalie, nichunge magharibi. Chunga nkuku. Kuku kuya, kuya we. Kuku kuya, kuya we. Kuku kuya, kuya we. Kazadi ndio mwenye kuiba nkuku yangu.
Kazadi.
Shu garçon huyu anapitaka pitaka na mapolo.
Kazadi eko navuka bankuku bake ba mingi, eko na bivuko bya mingi kule kwake. Atafika mu kuiba we nkuku moya njuu ya nini?
Tamaa.
Tamaa?
Tamaa tu.
Wa bya mingi anaiba wa kamoya.
Bantu ba dunia tamaa. Njo mi nasema nilalamike umu mumukini. Kila muntu ashikie avant nifanye action. Njuu hapa ni unaenda kwa mzee Moma, mutasikia tu. Pa!
Kule njo kafweko ni?
Radi. Chuma nipigana maradi, mfalme.
Upike radi umu? Radi.
Pa!
Misho katala mambo ya bwiji mwi mugini. Mwende mupori, muko banyama, muwe banyama, muwe bandeke mupori.
Hata
nakatala kuiba bivuko mwi mugini.
Muna kazi nafanyaka lwangu chasseur.
Sasa wende. Wende. Mi ntamwitisha. Tatuma muntu amwite akuye.
Mfalme, na mumwitishe. Mumwitishe, njuu bwiji ni bubaya.
Sasa ule Kazadi mimi namonaka anavukaka sana. Eko na bivuko bya mingi. Kazadi ache bivuko byake, akuye paka nkuku moya. Wa bya mingi aibe wakamoya.
Tama.
Eh?
Tama.
Wa bya mingi aibe wakamoya.
Tama mfalme muhimu kini muko tama. Huyu nani? Mtoto wake ya ukashobwe. Shibana mwana rati.
Ile radi ilikuwa ni ya
Mfalme mwema information, faut kwa ba agent ya renseignement. Bali mwana rati.
Radi.
Radi.
Ile milioni hata ye mwenyewe eko nakuya hapa kulomba pemba. Njoo kupika nayo radi.
Nena penda njo mimi sema bati na mikuta huku kamiri yenu mfushikani. Pa!
Hapana, njoo pale mimi naona. Mimi nitamuitisha mikazadi hapa.
Ah.
Nakatala makelele muhimu gini. Nakatala radi, radi kunaribisha bintu mingi muhimu gini. Wende ukali namuitisha Kazadi, natuma muntu amuite Kazadi akwenda hapa.
Kwa heshima yako mfalme. Unaniwa bia mimi mbindo na kala langu chasseur, shikale mambo na bantu. Bon, mimi narudiriria hapa hivi mnasema.
Misho katala mambo ya kuiba ba mbuji ya batu, bakuku ya batu. Mwende mupori, muku ba nyama mingi, muku ba ndege mingi, mubambe.
Mufa.
Hapana kuiba kitu cha Mungu.
Oui, pale fashi mu insister. Mu insister usinoka haina mwe mfalme kwa heshima yako. Huyu Kazadi. Mshikeni pa! Pa!
Bo, shipende mambo ya vile njo pemba ya kupiga nayo radi mimi njo niko nayo. Shipende bubaya mumugini. Wende wikale nuna mwita Kazadi.
Asante. Ah, merci. Kaka duku na batu.
Bindo. We mugeni u. Mwende mupori muwe bankuku, muwe ba ndeke, muwe banyama, hapana bivuko vya bantu mugini. Ile nakatala kabisa.